Mbali na mtazamaji, ni kwamba usalama katika eneo la Mariashoni, kaunti ya Nakuru umerejea wiki moja baada ya mapigano kushuhudiwa baina ya jamii mbili hasimu. Mkutano wa amani ulifanyika hii leo ambapo wakazi wa jamii hizo mbili walitoa uamuzi wa kusitisha mapigano hayo. Maryanne Nyambura alifuatilia mkutano wa leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Na hapa ya kwamba kuanzia leo sitafanya vita, sitachokoza jirani yangu. Ogiek ni ndugu yangu, Kipsigis ni ndugu yangu, pamoja na serikali tutamaliza tabu yetu. E Mwenyezi Mungu tusaidie.
Ni kiapo ambacho wakazi zaidi ya 5,000 wanaoishi katika eneo la Nessuit na Mariashoni, kaunti ya Nakuru walikula wakati wa mkutano wa amani baada ya mapigano ya mara kwa mara kuzuka katika eneo hilo. Wakazi wa jamii mbili zilizokuwa zikizozana wakitoa malalamiko yao.
Kitu ambaye ilileta hii jasho ya vita, tuache kusema uongo. Uwezi ni kitu ya kwanza, Cutline ndio ya pili tena.
Lakini wale waliuza mashamba, hata mimi nimenunua. Mbona wewe uko na hasira na ulichukua pesa yangu? Ni nini mbaya na wewe?
Hali ya utulivu imeanza kurejea baada ya maafisa wa polisi kuweka mikakati tofauti, huku serikali ikisema kuwa watu zaidi ya 2,000 waliotoroka kwao tayari wamerejea nyumbani.
Kwa hivyo hii upuzi ya kupigana pigana kwa sababu ya msitu, ndugu zangu, wachia serikali. Yule ako na bahati atapata shamba, atapata shamba.
Tunaomba rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta kwanza atuondolee hiyo kiwa number 1. Tunaomba caveat itolewe.
Mkutano huu wa amani unaashiria mwamko mpya kwa wakazi wanaoishi katika eneo la Mariashoni ambapo vita vya mara kwa mara vimekuwa vikizuka. Hii leo wakiahidi kudumisha amani kwa manufaa ya wote.
Watu watano ambao wamekufa.
Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.